Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Gulam Dewji kuweza kufunguka kuhusiana na usajili ambao utakwenda kufanywa na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo ikumbukwe Simba ni miongoni mwa klabu ambayo kwa upande mwingine tayari imeshaanza kuwafuatilia wachezaji wazuri kwa ukaribu ili kuweza kunasa saini zao kunako majira ya kiangazi, yani kunako dirisha kubwa la usajili, ambapo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kumtangaza scouting ambaye atakwenda kuhusika katika masuala ya kuvumbua vipaji na kusajili wachezaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo scouting anafahamika kwa jina la Mels Dalda kutokea katika nchi ya Uholanzi. Sasa mara baada ya klabu hii ya soka ya Simba Sports Club kuweza kukamilisha usajili huu, kwa upande mwingine kinachofuatia kwa sasa ni kile ambacho ameweza kukisema mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji kuhusiana na usajili wa wachezaji wapya ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Cha kwanza kupitia mwekezaji huyu ameweza kumchagua Mels Dalda kuwa miongoni mwa maskauti ambao atakwenda kuifanya Simba kuwa bora kwa kile kinachodaiwa kwamba kwa sasa anataka kuusimamia usajili wa Simba yeye mwenyewe. Mwekezaji huyu ameweza kusikia kuna taarifa zikidai kwamba kuna viongozi wa Simba wanaomba fedha za usajili, lakini fedha hizo hazitumiki vizuri, kwa maana kwamba hawatumii vizuri katika kusajili wachezaji wazuri kwa fedha ambazo wanaenda kuziomba kutoka kwake. Kwa hiyo mwekezaji huyu kwa sasa ameweza kusema kwamba usajili huu atakwenda kuusimamia yeye mwenyewe, lakini kutokana na mapendekezo ya kocha Roberto Oliveira, kwa sababu kocha huyu mwekezaji Mohamed Gulam Dewji ameweza kumpa uhuru wa kuweza kukisuka kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Yeye mwenyewe atapendekeza wachezaji maeneo ambayo anataka yafanyiwe maboresho, kisha yeye mwekezaji huyu Mohamed Dewji ataingia mfukoni na kutoa fedha zake kwa ajili ya Simba kuweza kuwasajili wachezaji hao ambao kocha atakwenda kuwapendekeza. Za ndani kabisa ni kwamba mpunga upo wa kutosha, yani Simba wana fedha za kutosha kuweza kufanya usajili msimu huu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mwekezaji huyu ni kwamba Simba wamevuna pesa kutoka kwa wadhamini. Hapa tukienda kumwongelea mdhamini mkuu ambaye ni Mbet, ambapo tumeshuhudia Simba ina mdhamini mkuu, bila kusahau kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imeweza kuvuna fedha za jezi kutoka kwa Fred Vunjabei, na klabu ya soka ya Simba Sports Club tumeona imeingia mikataba tofauti tofauti hapa katikati. Kwa hiyo Simba wameweza kuvuna pesa nyingi, na kuna baadhi ya pesa ambazo Simba wamezivuna kunako michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu ya NBC, bila kusahau michuano mingine ambayo Simba ameshiriki ni Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo fedha zile ambazo Simba ameweza kuzipata kupitia mwekezaji mwenyewe Mohamed Dewji atakwenda kuongezea naye fedha zake za mkononi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club itakwenda kuwasajili wachezaji bora kwa mapendekezo ya kocha. Kwa hiyo mwekezaji huyu ameweza kusema kwa sasa anakwenda kuiunda Simba mpya, Simba ambayo kwa upande mwingine itakuwa bora zaidi. Kocha Roberto Oliveira ameweza kuambiwa aanze kutengeneza wachezaji wanaotaka, kisha mwekezaji atakuja kumaliza shughuli ya kutoa mpunga. Za ndani kabisa tayari kuna mapendekezo ambayo kocha huyu ameweza kuyapendekeza, ikiwamo pendekezo la mchezaji anaofahamika kwa jina la hapa Sospeter Bajana, kiungo wa kukata na shoka kutokea klabu ya soka ya Azam Football Club, wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Bila kusahau kocha huyu za ndani kabisa ameweza kumpendekeza kiungo mkabaji kutokea AS Vita nchini Kongo, Eric Kabwe, ambapo asilimia za ndani kwamba tayari Simba wameshafanya mazungumzo na kiungo huyu. Bila kusahau kocha huyu ameweza kufanya maongezi na Thierry Manzi, hapa tukienda kumwongelea beki kitasa kutokea Rwanda ambaye kwa sasa anaichezea AC Kigali huko nchini Rwanda, na kuna taarifa zinadai kwamba huenda mchezaji Luis Jose Miquissone akarejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu. Na mchezaji mwingine anayetajwa kujiunga na miamba hii ya soka ya Simba ni Milton Karisa, kiungo mshambuliaji ama mshambuliaji huyu hatari Kutokea nchini Uganda akiwa anaitumikia klabu ya Vipers. Kwa hiyo ni baadhi ya mapendekezo ambayo mwekezaji huyu anakwenda kutilia nguvu kwa kuweka mpunga wa kutosha. Kama ni mwana Simba, taarifa za mwekezaji Mohamed Dewji kuingilia usajili wa msimu huu, wewe umezipokea vipi? Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.